Asalamu alaikum, mtabiri mkuu wa Afrika. Tumekuja leo siku hii ya leo Jumapili kuja kukutembelea kuweza kupata maana na utueleweshe kama awali ulivyokuwa unatuelewesha, maana kuna vingi ambavyo bado hatujaweza kuvifahamu. Kwa hiyo ni vema kuweza kutuelewesha siku ya leo, mtabiri mkuu. Kwa hiyo tunakuomba sana kwamba tuwe pamoja tuweze kupata maana hizi herufi ulizokuwa umetuelewesha masiku yaliyopita, lakini kuna nyingine bado hatujapata kuweza kuzielewa vizuri. Mtabiri mkuu, tumekuja, tupokee. Karibu sana tuweze kukusikiliza siku hii ya leo.
Haya, karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Leo nitaendelea kuwaletea mada zinazohusu herufi, Mada zinazohusu herufi.
Herufi
Herufi zetu hizi za majina yetu tumeletewa na Mwenyezi Mungu, na herufi hizi ndio zenye maana kwetu.
sawa, ndio sawa,
Tunaelewana sijui?
ndio zenye maana.
Herufi hizi ndio zenye maana sana kwetu.
Sawa sawa
Majina yetu sisi ndio yana uwezo wa kuleta kile tunachokihitaji. Sijui tunaelewana vizuri?
sawa, ndio.
Tunaelewana vizuri eh? Ni kama vile nilivyowaekea pale nikawaambia kwamba kuna herufi za moto, herufi za upepo, herufi za mchanga, na herufi za maji.
Herufi za mchanga, ndio. Sawa
Nikawaambia kabisa kwamba herufi za mchanga mwenzake ni herufi za maji, kwa sababu maji na ardhi ndio vinaishi.
sawa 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 sawa, tunaelewana.
Sijui tunaelewana vizuri? Nikawaambia na herufi za moto mwenzake ni upepo. Umeona?
Mwenzake ni upepo,
Kwa sababu upepo na moto ndio vinapulizana.
vinapulizana.
Jambo lako wewe hapo, kama wewe ni moto, sharti ufanye jambo na mtu wa upepo ndio litakwenda.
Sawa, ndio itakwenda
Umeona? Kama wewe ni maji, sharti ufanye kitu na mtu wa udongo ndio vitakwenda. Sasa leo nimewaleteeni herufi hapa. Hapa kama unavyoona, fahamu maana ya herufi hizi, yaani E N W.
sawa, ndio sawa. W
Umeona? E N W.
N W, sawa
Sasa hizi ni herufi kama vile nilivyowekea kule mwanzo.
sawa
Sasa nataka kuwaeleza herufi hizi zimetoka wapi.
sawa
Kwa sababu mimi siwezi kuwaeleza tu bila kufafanulia.
sawa.
Hizi bwana, herufi hizi zimetoka katika sayari inayoitwa Sun, yaani jua.
Sun, jua, sawa, ndio.
Sijui unanielewa vizuri? Zimetoka katika sayari ya jua hizi.
Sayari,
Umeelewa vizuri bwana?
ndio.
Hizi herufi zimetoka katika sayari ya jua.
Sawa
Kutoka hapa mpaka ulikuta jua ni mbali, pana maili bilioni kadhaa.
sawa sawa, ndio.
Unaelewa vizuri? Jua ndio linamulika hapa duniani.
Sawa, ndio.
Sijui tunaelewana vizuri? Jua ndio linalotumulika hapa duniani na kutuletea nuru.
Sawa, ndio,
Umeelewa vizuri? Sasa nakwambia ni watu wenye majina haya E N W.
ndio, ndio. E N W, sawa
E N W. Kama una jina hili, aidha limeanza kwenye jina lako au unalo katikati ya jina lako, herufi hizi kama unazo hizi.
sawa, ndio, ndio, sawa.
Kila herufi kwenye jina ina kazi yake.
Kila herufi kwenye jina,
Nataka mimi nakupeni elimu ambayo hata waambia mtu yoyote hapa duniani.
sawa, ina kazi yake.
Kila herufi kwenye jina ina kazi yake.
Sawa sawa.
Kuna herufi kwa ajili ya kinga, umeona?
Kuna herufi, ndio, sawa
Kuna herufi kwa ajili ya madaraka, kuna herufi kwa ajili ya pesa. Sasa nataka nikwambieni herufi hizi E N W hizi zimetoka katika sayari ya sani au jua.
sawa, ndio. Sayari ya sun au jua,
Jua maana yake ni kung'arisha. Si mnaelewa vizuri?
ndio, ni kung'arisha,
Jua maana yake ni kung'arisha. Kwa hiyo herufi hizi bwana, hizi ni herufi za kung'aa, herufi za umaarufu.
sawa, za kung'aa. E E N W, sawa, ndio,
E N W ni herufi za umaarufu. Ukitaka umaarufu lazima uchukue herufi hizi. Nakwambia mimi.
sawa.
Ukitaka umaarufu ni lazima uchukue herufi hizi.
We herufi hii, sawa, ndio,
Ndio herufi zenye kung'aa. Zikiwepo kwenye jina lako basi ujue wewe utang'aa.
ndio, ndio, lazima, ndio,
Zikiwepo tu kwenye jina lako na hasa ikianza wewe ni mtu wa kung'aa. Watu maarufu, au wanaita superstar.
sawa. Watu maarufu, superstar,
Hawa ndio wapo hapa.
sawa
Superstar wote wapo hapa.
sawa
Na mimi nakwambia ni vitu kwa ushahidi.
sawa
Sizungumzi zungumzi tu. Hizi ni herufi za masuperstar, herufi za umaarufu, herufi za kung'aa hizi. Umeona?
sawa
Ukiwa nazo hizi kwenye jina lako basi ujue kazi yake ni kukung'arisha kwa hicho unachokifanya.
sawa sawa, ndio,
Unaelewa vizuri bana? Sasa mimi nazungumza vitu kwa ushahidi maalum.
ndio,
Nataka nikupeni baadhi ya majina ya watu walioshawahi kuwa mashuhuri kabisa hapa duniani, lakini wana herufi hizi hapa.
ndio, Wa kwanza
Umeona? Sharti uwe nazo hizi, sharti uwe nazo kwa jina lako ndio ENW.
E N W,
Sharti uwe nazo ndio utaweza kupaa katika dunia hii.
kuwa au kuwa na jina, kufahamika.
Kuwa na jina kubwa, kufahamika ni herufi hizi hapa hizi.
Sawa sawa sawa, ndio.
Umeona? Na nataka nikwambie kuna baadhi ya watu hapa nitakutajieni. Umeona? Kwa mfano hapa Elizabeth Michael, unaona ana E.
Sawa, ana E, ana N,
Nandi ana N. Nataka nikupe ushahidi, nataka nikupe ushahidi.
sawa sawa, ana W, ndio, sawa sawa, ndio.
Wopa ana W, simuona? Simuona? Simuona bwana? Mimi nakwambia vitu ambapo Nasibu ana N, Nature, simuona?
Vipo, ana N, sawa, ana N, ndio.
Mimi nakwambia vitu ambavyo vipo kabisa, sio vitu vya kubabaisha babaisha.
Kubabaisha babaisha, sawa.
Herufi hizi ni herufi za umaarufu. Nei, simuona?
Ana N, ana N, ndio, sawa sawa, ana N,
Simuona hapo? Nei ana nini? Ana N. Kwa hapa huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa hapa duniani, huwezi kupata umaarufu mkubwa kama huna herufi hizi.
sawa sawa. Kama
Nao ni baadhi tu mimi nimekutajieni hapa, lakini hizi ni herufi za umaarufu.
sasa swali linakuja hivi, katika hizi herufi E N W zianze au zifike mwisho au ziwe katikati au katika jina lako ukiwa na moja ambayo ipo ndani yake pia utakuwa ni mtu mwenye bahati au inakuwaje?
Ndiyo bwana, ndiyo. Ndio kama kwamba hizi ni herufi za bahati.
Sawa, nakusikiliza.
Nisikilize mimi, hizi ni herufi za bahati kwenye jina lako.
Ndio.
Kwa mfano ukiitwa fulani, jina lako lote, kila herufi nishakwambia ina kazi yake kwenye jina lako.
Ina kazi yake. Sawa sawa.
Yaani kwenye jina lako kila herufi ina kazi yake.
Sawa. Sawa.
Yaani haipo, kuna herufi za kukupa pesa, unaelewa bana?
Sawa. Ndio.
Kuna herufi za kukung'arisha, umeona?
Kuna herufi za kukupa jina tu.
Kuna herufi za kukupa jina tu, umeona? Kuna herufi za kukupa pesa tu.
Sawa sawa. Pesa tu.
Kuna herufi za kukupa madaraka tu.
Sawa.
Usielewa vizuri?
Ndio.
Kwenye jina lako. Kwa hiyo wewe ni kujijua tu wewe jina lako lina herufi ngapi.
Sawa.
Hii ikianza ujue wewe ndio utang'aa zaidi.
Ndio. Sawa.
Yaani ikianza hii E N W ujue wewe utang'aa zaidi.
Ikianza E W utang'aa zaidi.
Utang'aa zaidi, au sio bwana?
Sawa.
Nataka nikwambie vitu ambapo kama hata ikiwa katikati kazi yake ni hiyo.
Andika. He, ndio hicho nilikuwa tunataka tufahamu.
Hata ikiwa katikati uitumie, na kuna jinsi ya kuitumia.
Ndio. Sawa.
Naweza kukuelekeza hata jinsi ya kuitumia.
Sawa.
Itumie kama iko ya ngapi, umeona, iko ya pili, ya tatu, ya nne kwenye jina lako, iko ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, maana yake ni nini?
Ndio. Ndio.
Umeona?
Sawa.
Lakini leo chukueni herufi, chukueni hiki ninachokwambieni hapa kwamba herufi hizi ni herufi za umaarufu, herufi za bahati.
Sawa.
Umeona?
Ani herufi za bahati, za neema.
Za neema herufi hizi. Ndio maana unaona watu kina Neema, umeona?
Sawa. Ndio.
Unaona Neema imeanza N, umeona?
Watu wana majina makubwa.
Watu wana majina makubwa. Sio, unaona vizuri?
Sawa. Ndio.
Ukiwa nazo hizi lazima upate jina kubwa. Na hizi aidha uwe nazo, kama huna basi wewe uwe ulizaliwa wakati wa sani.
Sawa. Ndio. Wakati wa sani.
Umeona? Basi ukiona wewe jina lako ni kubwa, watu wanakufahamu sana. Umeona, na huna herufi hizi, basi wewe ujue wewe ulizaliwa wakati wa sani.
Wa sani.
Sio, tunaelewana vizuri?
Sawa.
Lakini nakwambia ni herufi hizi ni herufi kubwa, herufi za bahati.
Sawa sawa.
Umeona, ni herufi za bahati.
Sawa.
Ndio maana unasikia hata watu wanaitwa mawaziri. Umeona?
Sawa sawa.
Sio umeona mwenye mawaziri wasikia. Umeona?
Mawaziri ni kweli.
Kwa sababu hizi ndio herufi za maana hapa duniani, ni herufi za bahati kubwa, ni herufi zimetoka katika sayari ya Sani.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nimekutajieni tu hivyo, umeona?
Sawa.
Lakini ujue kabisa ukiwa nayo herufi, ukiwa nazo herufi hizi, basi maana yake ni hiyo.
Sawa. Sawa. Matumizi yake
Matumizi yake
katika haya hizi herufi, matumizi yake au masiku yake ya bahati.
siku ya, basi ujue ukiwa nayo hivi bwana.
Sawa.
Ukiwa nayo basi wewe ujue basi siku yako nzuri ni Jumapili. Ndio maana tumezileta leo Jumapili.
Ah, Jumapili
Ndio maana tumezileta leo Jumapili kwa sababu ndio siku yake.
ambayo ni A E N E N W.
ENW. Ndio maana nimekuleteeni leo Jumapili, nimekuelekezeni hapo.
Sawa sawa.
Hizi siku yake nzuri ni Jumapili, au sio bana?
Ni Jumapili. Sawa.
Rangi yako basi ujue dhahabu.
Dhahabu au wenzetu wanaita goldi.
Dhahabu iende kung'aa. Unaona dhahabu inang'aa? Umeona? Wewe gold, umeona?
Sawa.
Ndio rangi yako nzuri kabisa wewe. Rangi yako wewe dhahabu, siku yako nzuri Jumapili, tumia sana moto.
Sawa sawa.
Umeona?
Tutumie sana moto.
Moto.
Sawa sawa.
Asili yako ni moto. Unaelewa vizuri bana?
Sawa sawa.
Sani asili yake ni moto.
Ni moto.
Ndio kitu kinacholeta mng'ao, jua.
Yani jua, jua.
Ndio hata mng'ao hapa duniani. Umeona? Basi ujue asili yako wewe ni moto.
Sawa sawa.
Siku yako nzuri bana ni Jumapili.
Jumapili.
Umeona bwana?
Sawa sawa sawa.
Jumapili ndio siku yako nzuri sana. Umeelewa vizuri ndugu yangu?
Asante sana, asante sana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nakwambia ni herufi hizi ni herufi za bahati hapa duniani.
Herufi za bahati E N W.
Herufi E Angalia hata wakina Oya, umeona?
Oya, sawa sawa.
Si ndio bana?
Ndio, ndio.
Wakina Nature, Nasibu, Wema, umeona?
Nature, Nasibu, ni kweli.
Si umeona bana?
Ndio.
Na mimi nakwambia vitu ambavyo ndio maana unaona watu wanakuwa juu, sio wanakuwa juu tu.
Wanakuwa juu kutokana na herufi kuzitambua.
Wanakuwa juu kutokana na herufi zilizowatangulia. Sio unaona?
Sawa.
Alafu ukielewa elimu hii utapata shida hapa duniani.
Sawa.
Sio unaelewa vizuri ndugu yangu?
Sawa sawa. Ndio.
Mimi nakwambia kabisa kina Nature, Nei, Nandi, sio unaona bwana kina Elizabeth, Unaona wote hapo, Umeona?
Nei, Nandi, kina Elizabeth.
Wopa, umeona? Vitu wapo vipo hapo, 9 9 Mosque, Wakina 9. Unaona?
Sawa sawa.
Umeona? Basi vitu vinakwenda vizuri kabisa, Hizi ni herufi za maana kabisa.
Sawa.
Umeona?
Ni herufi za maana kwa sababu tunakumbuka hata alikuwa waliokuwa kocha wetu wa timu ya taifa, nadhani kama jina yake lilianzia kama na E, kama Emmanuel Amonike. Nadhani kitu kama hicho.
Unaona kina Emmanuel, Basi ujue ndio wapo hapo.
Emmanuel
Umeona? Ndio wapo hapo.
Sawa sawa.
Umeona? Ni wengi, umeona?
Ni wengi, ni wengi.
Ni wengi na mimi nimekupa elimu leo ujue tu hivyo, Ujue tu hivyo, Wakina Nasibu unaona hapo, Nei, Nandi, Nature, wakina Wopa, Wema, Oya.
Sawa. Wapo wengi na wengi sana wenye herufi zilizoanza hivi ni watu ambao wana majina makubwa. Sawa sawa.
Ukiwa nazo hizo, ukiwa nazo hizi, basi ujue jina lako litakuwa.
Itakuwa sawa sawa.
Jina lako litakuwa. Ikianza ndio zaidi zaidi. Umeona?
Sawa sawa.
Ikiwa katikati inategemea sasa litakuwa kwenye kitu gani, ufanye kitu gani sasa.
Unaona unafanya kitu gani kwenye au biashara, kikazi au ndio.
Ikiwa namba 2 natakiwa wewe ufanye biashara, ikiwa 3 natakiwa ufanye siasa.
Sawa. Sawa.
Yaani vitu hivyo, elimu hivyo nitakupeni siku nyingine, lakini leo chukueni hizi. Hizi ni herufi za maana sana.
Sawa sawa.
Umeona hapa duniani zimetoka katika sayari ya Sani.
Sawa sawa.
Kama ninavyowaambia Sani wote mnajua ni jua. Umeona?
Asante sana, asante.
Jua bwana, au sio bwana?
Sawa sawa.
Malaika wake anaitwa Laukil.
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 Sawa sawa.
Ndio malaika ambaye atamiliki shimo la moto siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimekupeni herufi hizo, chukueni, zingatieni sana, mtafanikiwa katika maisha. Hii ni elimu hata nipa mtu. Umeona? Nakupeni mimi tu.
Sawa sawa.
Baada ya kusema hivyo, kama mna maswali mnaweza kunihoji.
Sisi tunashukuru sana, asante kwa kutufahamisha hilo mtabiri mkuu siku ya leo. Ndugu zangu wa Tanzania, wake kwa waume, tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata faida, kueleweshwa maana ya herufi na tuweze kujua kabisa kwamba bahati zetu tunatembea nazo, lakini hatujui kwamba ni siku gani, muda gani, pamoja na herufi na kuweza kupata faida. Kwa hiyo kila mwenye jicho lake, kila mwenye sikio lake, basi aweze kusikiliza, aweze kusubscribe na kuweza kupata makubwa na mazuri zaidi, ili aweze kufahamu nini maana ya herufi. Maana unaweza ukawa na herufi unakuwa nazo na katika shughuli zako na katika mihangaiko yako, lakini hujui.
Hujui ufanyaje?
Hujui.
Mimi ndio nakufafanulia,
Sawa sawa. Kwa hiyo Watanzania tuweze kuweka tega masikio yetu tuweze kupata faida kubwa, na kila mwenye swali lake basi ana nafasi ya kuweza kuuliza anapokuwa ana subscribe na kuweza kupata maana na kupewa faida yake. Asante sana mtabiri mkuu.
Basi asanteni sana, karibuni sana katika chaneli yetu.
Asante.